Iko watu Trans Nzoia hii nikisema kwamba jamii zetu zote ziungane pamoja, napata wengine wanakasirika. Wacha niwaambie siri moja. Iko mwingine alikuwa anasema kwamba ati President Ruto alipata kura 200,000 ndiye alifanya akakuwa president wa Kenya, ati ilitoka Bungoma. Hata kama ilitoka Bungoma, sio WETANGULA alipeleka hiyo kura huko. Uongo. Hii kitu inaitwa Hustler Movement, vijana wote walikuwa wameipenda. Ni kama kusema kwamba ati Waiguru ndiye alipatia Ruto kura kule Kirinyaga. Kura Ruto alijitafutia kura yake Kirinyaga kama namna gani? Ni vile alitafutia hapa Bungoma akapata kura ya support mingi, Wabukusu wengine hapa town wakaongeza ikakura kwa kura 200,000. Jamaa anaenda nayo anasema hiyo Waluhya mimi nileta namna gani? Wakati alisimamisha senator wake, wakati alitoka kuwa senator kwenda kuwa speaker, akaweka PA wake akasimama, alipata kura ngapi? 60,000 out of 450. Sio ni kuanguka na kichwa na matako na nini.
Welcome back to Havana Media. My name is Boniface Owino, and as usual, I'm going to be your host for today. Now, things are starting or are continuing to be tough and harder on WETANGULA being pressurized or being pulled down by George NATEMBEYA, that is the governor of Trans Nzoia County. Yesterday, there is something that NATEMBEYA said concerning WETANGULA and the claim that WETANGULA is the one who made President William Ruto to become the president by garnering 2,000 votes from Western region. That is what I want us to talk about, and then at the end of it, I give you time at the comment section so that you can also tell me what you think concerning that. But before we do that, I'd like to give you a moment to go to the subscription area. You click the subscribe button, you like, you share, and you also drop me a comment to tell me where you're watching us from if it is the first time that you hear our meeting. Without forgetting those who are giving us your support, without forgetting our supporters, those who are giving us your support, because without you, this channel can never grow. And as I normally say, that feedback is normally the key thing in any form of communication. Thank you very much, and may God bless you.
Msidanganywe na mtu, I'm telling you the truth, even the president knows. Kwamba today akiamuka vibaya sema mtu akwende Kabuchai. He'll go. And nothing will happen. Hii dunia itasimama, itaendelea tu. That is the reality. Pelekwa kwa meza na watu yako, usijipeleke huko vile unapelekwa, au utasema mimi nileta ile watu 200,000 wa Excellency, kama singeleta hawa Raila angeshinda wewe. Sasa wewe unakuwa rewarded kwa kupeleka Wabukusu 200 kwa kikapu ya president. Alafu unakuja kutuambia now we are in government. Which government? Nonsense. Which government? Which government? Ukipelekwa na watu you can say you are in government, si ndio? Mtu kama Gachagua saa hii alienda na shares, ndio anaambianga watu tuko na shares. Yeye anaweza kuzwa na mtu kweli? Hawezi. Hata President Ruto wakati alikuwa deputy president alisumbuana na Uhuru sana. Senyewe mnajua? Akaambiwa unatanga tanga unafanya nini? Alifutwa hapo. Ako na watu yake. Na hawa wetu, huyo wetu vile ako kule mbele, ako na nani hapa nyuma? He's just alone. Sasa akisikia kuna kiongozi mwingine kutoka kwa jamii anataka kuongea hivi, unaona hakuna tu anataka kutafutia mambo mengine. Let me tell you, and this is the reality, you can never be the president of this republic kama una watu yako ambao wanakushikilia. Hawezi. My friend, hiyo ni uongo yako kabisa. Lazima ukuwe na watu wanakushikilia kwanza, then you can go ahead. Sasa nyinyi wacha tuseme watu waseme mimi ni mkabila tu, but I'm not a tribalist. Waluhya, you are number 2 in Kenya. Saa hizi jamii wa Kikuyu wamejipanga, wamekuwa president mara mbili. They are planning for 2032. Jamii wa Wakale wamekuwa mara mbili, si ndio? Sasa tumesimama na Waluo, imekuwa tu matatizo kidogo, inakuja inaenda hivi. Si ndio? Sasa wakati Raila anasema anaenda African Union Commission, si ndio? Watu wanaanza kuangalia Kalonzo bwana. Nyinyi mko wapi? Where are you? Wakati mnaambiwa mko namba 3 bwana, mko wapi? Na wacha niwaambie, mimi I want to tell you the truth. Kama kura yenu ni ya kujaza jazia watu wengine, wakati mmejaza hivi na mtu anapata, hata hapa Trans Nzoia mnaona mlijazia watu wengine, wako wapi?
Kibukusu. Lakini akichaguliwa anaenda kwa lugha ya mama yake huko. So watu yangu mimi, acha niwaambie.
Wako Nairobi kwa mabaa.
Iko siku, unajua huyu mtu ambaye anaitwa Musa. Unajua Musa? Musa alichaguliwa na Mwenyezi Mungu kutoa watu Misri kwenda wapi? Kutoka Canaan kwenda Misri ni kama kutoka hapa kwenda Mombasa. Tumeelewana? Lakini wana wa Israeli walichukua miaka 40. Walikuwa tu wanazunguka tu hapo. Wanazunguka tu hapo. Musa hakuona Canaan. Ama aliona? Lakini alienda akapanda kwa mlima moja kule akasema, "Hata kama sitafika Canaan, nimefanya nini? Nimeona." Huyu WETANGULA iko mlima atapanda aone Canaan?
Now, jumping back to our discussion, George Natembeya, the governor of Trans Nzoia County, in as much as he has been talking about WETANGULA, but now this one, I think, was trying to respond to this issue of WETANGULA saying that he is the one who made President William Ruto to become the president by garnering 2,000 votes from Western region, because without that, Raila Amolo Odinga could have won the election. There's a video that I played down in, it's amongst my videos. I played it and it has really gained a lot of attention. It has really attracted a lot of attention, and people have talked about it. And there's somewhere that I asked the Natembeya's actions, because suppose Natembeya was all alone, the government could have stopped him from doing what he's doing. But now, from listening from Natembeya's talk, Natembeya is saying very well that when you go to Central, being that Gachagua went with his people to the government, there's nothing that he can be told. Back in 2012, that is back in 2012 and 2017, William Ruto went with his people to the government. So there is nothing that the president could have told him. And that is why president was just making noise that you're doing this, doing that, but he could have not been told to resign. Why? Because he had his people that took him there. Now he brought it back now to the people of Western, and he was specifically majoring to talking about WETANGULA. And he was asking that WETANGULA is the Speaker of National Assembly. Who made him to become the Speaker of National Assembly if he's not the president? So it means, in short, he was trying to say that WETANGULA has got no power. He has got no landing ground. Suppose right now the president changes his mind and says that from today you will no longer be the Speaker of the National Assembly. There is no one who will defend WETANGULA and say that we are the people who gave you this guy. So it is either you work with him or you lose the votes from our area.
Iko watu Trans Nzoia hii nikisema kwamba jamii zetu zote ziungane pamoja, napata wengine wanakasirika. Acha niwaambie siri moja. Iko mwingine alikuwa anasema kwamba ati President Ruto alipata kura 200,000, ndiye alifanya akakuwa president wa Kenya. Ati ilitoka Bungoma. Hata kama ilitoka Bungoma, sio WETANGULA alipeleka hiyo kura huko. Uongo. Hii kitu inaitwa Hustler Movement, vijana wote walikuwa wameipenda. Ni kama kusema kwamba ati Waiguru ndiye alipatia Ruto kura kule Kirinyaga. Kura, Ruto alijitafutia kura yake Kirinyaga, ama namna gani? Ni vile alijitafutia hapa Bungoma akapata kura ya support mingi, Wabukusu wengine hapa town wakaongeza, ikakuwa kura 200,000. Jamaa anaenda nayo anasema, "Hiyo Waluhya mimi nitaleta." Leta namna gani? Wakati alisimamisha seneta wake, wakati alitoka kuwa seneta kwenda kuwa speaker, akaweka PA wake akasimama, alipata kura ngapi? 60,000 out of 450. Sio ni kuanguka na kichwa na matako na nini. Anguka kabisa. Ama namna gani? Sasa sisi tumesema yule mtu ambaye anapinga ile mchakato ambayo tumeanza kama jamii ya Western ni adui ya watu wa Western wote, si ndio? Yeye kama amekula ameshiba, anyamaze, atuachie sisi tutafutie wakazi wa Western mambo, si ndio? Ama namna gani?
Hatutakubali mtu yeyote asimame mbele ya hii safari ambayo tumeanza. Hawa watu wamezoea vitu ya kunyonga, vitu ya kuchinja hawajui. Wamezoea kupewa vitu, kupewa vitu, kupewa vitu, kupewa vitu. Hata kiti ya spika alipewa na president, hakupewa na wananchi. Alipewa na wananchi gani? Sisi tumesema hiyo meza tunaenda na wananchi, ni wananchi watatupeleka huko. Sio NATEMBEYA anaenda peke yake. Hata mtu akiita sema NATEMBEYA chukua hii, mimi sitaki. Nataka niende pale kwa sababu wananchi wa Kenya wamenipeleka wapi? Hapo. Na nikitoka, nikisema naondoka, wanaogopa, maana sema jamaa akitoka ameondoka na watu yake. Sasa hizi hawa jamaa wakitoka wanaondoka na nani? Hata Kenya haishtuki kwamba wametoka ama namna gani? Lakini mambo inakuja. Mambo inakuja.
And he's talking about this party called the Ford Kenya, and he's saying that Ford Kenya has got nowhere that is going, because when WETANGULA is finished right now, Ford Kenya will be doomed. And he gave an example with the ODM party. And he's saying that Raila Amolo Odinga is planning to go to African Union. Now, take a look at those people who wants to take the who want to be in leadership of ODM party. They are the same people who are with Raila Amolo. It means that even if Raila Amolo Odinga will be going, the ODM party will still be strong as it used to be during the time of Raila Amolo Odinga being in the party. So he was trying to say that Ford Kenya is going to be doomed as long as Moses WETANGULA will be no longer in politics. But now my biggest question is this. We know very well that WETANGULA has been in the government since 1992. Even though he's saying that he started to be in parliament from 2002, but I was doing some research and I realized that WETANGULA has started becoming a great politician in 1992. That is before even 1997 general election. So there is something here that I want to ask. We are asking, and even NATEMBEYA himself was asking that WETANGULA, you've been in parliament, you've been in politicians for all those years. What have you done to the people of Western? Mudavadi, you've been in politics for all those years. What have you done to the people of Western? Eugene Wamalwa, you've been in parliament, we've been in politics for all those years, just according to Didmus Barasa. What have you done to the people of Western? Now I want to ask this question, and maybe there's someone who have been helped, who has been helped, who was helped by this guy can also support him by telling us that I am one of the great people, or I'm one of the people that this guy helped. NATEMBEYA was a commissioner, police commissioner. People of Western, is there anybody that NATEMBEYA held his hand and gave him a position maybe and made him become an officer, either in KDF, any force? Not that I'm against NATEMBEYA or I'm against any politician. No, just analyzing. Is there anybody that NATEMBEYA really helped? And if you are helped by NATEMBEYA, let us not talk about the politics that now he's doing. I'm talking about NATEMBEYA, the great commissioner, the NATEMBEYA who was the commissioner. Is there anybody that he helped during his time of being a commissioner? Before now we come back to now what WETANGULA has done since he became the great politician. If there is none, then I don't see any room of blaming each other. The best thing that needs to be done, just like Peter Salasya said, that a great politician is not seen by the crowd that follows him, but a great person is seen by what he does that makes these people follow him. It's not about a matter of people praising you everywhere you go, but it's a matter of what you do on the ground that is making these people to follow you. I don't know what you think about this. That one was just my question and my view, and that is why I would like to give you a chance also at the comment section so that you can tell me what you think about this issue. Until we meet again, I have been your host, Boniface Owino. Bye-bye.